Katika hali isiyokuwa ya kawaida, kijana mmoja mwenye umri wa miaka 24 wa nchini Ufaransa aitwaye Massieu Vigarata amejiua baada ya kugundua kuwa upandikizaji wa ndevu aliofanyiwa umefanywa vibaya huko Uturuki, tena mtu ambaye sio mtaalamu wa upandikizaji bali wakala wa shamba tu aliyejifanya kuwa ni daktari wa upasuaji. Baba mzazi wa Massieu amesema kijana wake alikwenda katika kliniki moja huko Istanbul mapema Machi 2024 kwa ajili ya kufanyiwa upandikizaji wa ndevu ambao ulikuwa wa gharama nafuu, kiwango kidogo sana cha pesa 1/5 ya bei ambayo angelipa huko Ufaransa, ambapo alilipa euro 1300, zaidi ya shilingi milioni 3, baada ya kuhakikishiwa kwamba kliniki itakayomfanyia upasuaji inatambuliwa na Wizara ya Afya ya Uturuki. Taarifa imeeleza kuwa wakati wa operesheni hiyo vipandikizi 400 vilitolewa nyuma ya kichwa cha Vigarata na kuhamishiwa usoni, lakini daktari alipoteza vipandikizi 1000, jambo ambalo lilisababisha ndevu zake kutokuwa kawaida na kupelekea kuteseka maumivu na kukosa usingizi. Kijana huyo alipofanya uchunguzi zaidi kuhusu upasuaji huo, aligundua kuwa aliyemfanyia upasuaji hakuwa daktari wa upasuaji bali ni wakala wa mali isiyohamishika. Familia yake ilimtafuta daktari nchini Ubelgiji, lakini daktari huyo alimwambia kuwa sehemu ya kichwani ambapo vipandikizi vilivutwa haitopona. Nikukumbushe kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe, nikusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu wakati wote na muda wote.